Sasa hapa tutasoma kuhusu mwinamo. Mwinamo. Hapa tutasoma kuhusu kanuni ya mwinamo. Kitu cha kwanza ni kanuni ya mwinamo. Aya, hapa kanuni ya mwinamo. Kanuni, wacha niandike tena kanuni ya mwinamo. Mwinamo wa kupanda juu ya kuenda. Sasa kwa sababu watu wanakaribia shule ya upili wataona ikiandikwa hivi: mabadiliko ya gawa mabadiliko ya x. Kwa hivyo itakuwa y ya pili toa y ya kwanza gawa x ya pili toa x ya kwanza. Haya, hapa wacha niwape mfano. Y inakaa kitu kama hii. Kanuni ya mwinamo. Haya, hapa tukichora hii itaenda hivi: x ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Haya, kupanda wani inaendaje? Kupanda, tuseme kupanda, kupanda, panda na kuenda, kuenda tuseme inakaa hivi. Kuenda, ningetumia kijani hapo, lakini kupanda. Kupanda basi huwa inapatikanaje? Hii y ya pili. Hapa kuna y ya kwanza, hapa kuna y ya pili. Na kuenda kuna x ya kwanza hapa na kuna x ya pili. Tunagawa hizo ili tupate mwinamo. Nilikuwa ni tushasoma sana, tushamaliza kusoma kuhusu vitu kadhaa. Mwinamo hasi, kuna mwinamo hasi, kuna mwinamo chanya, kuna mwinamo sufuri. Mwinamo inaweza kuwa ni sufuri. Na kuna mwinamo, kuna wakati mwingine haijafafanuliwa. Ikiwa haijafafanuliwa itakaa hivi. Kila wakati mstari, acha niseme line, mstari ikiwa hivi inamaanisha haijafafanuliwa. Tuseme mstari inakaa aje? Tuseme mstari inakaa hivi, inakaa hivi ni chanya. Ikikaa hivi, ikiteremka hivi ni hasi. Haya, ikiwa hivi, ikikaa hivi ni sufuri. Mwinamo ni sufuri kwa sababu haisongi popote. Nini? Hizi zote ni muhimu. Ni muhimu. Kuelewa hii ni muhimu. Watu wakitaka wanaweza rudi kwa hesabu ya darasa la 7 wasome zaidi kuhusu hii. Nimesomesha zaidi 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 kuhusu sasa. Kwa sababu sasa sitaki kutengeneza video moja alafu narudia vitu mara kadhaa. Haya. Hapa sasa tutaongea kuhusu mwinamo ya mistari, ni mistari. Au mwinamo ya mistari sambamba. Au mwinamo za, ni mwinamo za. Haya, mwinamo kwa mistari sambamba huwa zinafanana. Tuseme kuna ya, kuna x, kuna e inaenda hivi, inaenda hivi. Kuna hii ni line ya kwanza, ya pili, hivi, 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 hivi. Haya, moja. Kwa hivyo mwinamo kwa laini ya kwanza itafanana na mwinamo kwa laini ya pili. Kwa mstari ya kwanza na mstari ya pili. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Hazifai kukutana, na kama ziko hivyo mwinamo itafanana. Acha tufanye mfano moja ili watu waendelee kuelewa. Kuna mstari. Mstari inapita katika 1 1 na 3 5. Iko sambamba na mstari ambayo inapita katika 4 hasi 3 ni 3 5, 4 hasi 3 na 8 5. Hii ndio swali. Haya, kumbuka kanuni ya mwinamo ni mabadiliko kwa hiyo, mabadiliko kwa hiyo. Hii ni kanuni ya mwinamo. Haya, sasa kuna hizi tutafanya kwa mstari ya kwanza kwanza, alafu mstari ya kwanza kwanza, alafu tutaenda kwa mstari ya pili. Haya, hapa tutasema x ya kwanza kwanza, x ya pili, y ya pili. Y ya pili ni 5. Toa nini? 1 juu ya x ya pili ni 3. Toa 1. Itakuwa ni 4 juu ya 2. Itakuwa ni 2. Haya, kwa hivyo tunapata mwinamo. Mwinamo ni 2. Haya, tufanye sasa kwa hii ingine. Hii ni x ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Y ya pili ni 5. Toa 3. Haya, x ya pili ni 8. Toa 4. 8 juu ya 4. Inamaanisha nini? Mwinamo zinafanana. Inamaanisha nini? Inamaanisha ziko sambamba. Ni sambamba. Haya, tuendelee. Sasa hapa tutaongea kuhusu mwinamo ya mistari pembe mraba. Tulishafanya hii kidogo, tulishafanya hii kwa algebra ya kwanza. Hii ni hesabu ya darasa la 7. Lakini sasa acha tusome, tujikumbushe kidogo ili tuendelee kujua. Haya, hapa kuna line ya kwanza, line ya pili, kuna jira y, jira x. Haya, kwa hizi, kwa mwinamo ya mstari pembe mraba, ukizidisha mwinamo ya hii ya kwanza na mwinamo ya pili utapata hasi moja. Haya, tuseme hii ni 1 juu ya 2. Hii itakuwa kinyume kizidishi, itakuwa hasi kinyume kizidishi. Kumbuka kinyume kizidishi ni nini? Nambari hii ukipindua itakuwa 2 juu ya 1. Kinyume kizidishi na hasi. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 2. Ili hizi ziwe mistari pembe mraba. Ili zikutane hivyo hivi, itakuwa hii ni hasi kinyume kizidishi. Au tuseme ni 3. Itakuwa mwinamo ya kwanza. Tuseme mwinamo ya kwanza, si mini, mwinamo ya kwanza. Mwinamo ya pili itakuwa hasi 1 juu ya 3. Acha ni tufanye mfano. Mstari inapita katika hizi nukta.
0 6 na 2 2. Aya, tutapata mwinamo. Pata mwinamo na andika mlinganyo ya mstari inayopita katika 1 4. Aya, kumbuka kanuni ya mwinamo ni mabadiliko kwa y, mabadiliko kwa x, itakuwa y ya pili toa y ya kwanza, x ya pili toa x ya kwanza. Kwa hivyo x ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Y ya pili toa hii gawa x ya pili 2 toa 0. Hasi 4. Inamaanisha nini? Inamaanisha mwinamo ya pili itakuwa kinyume kizidishi. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 1 juu ya 4, alafu tutatoa itakuwa ni hasi. Itakuwa ni 1 juu ya 4, alafu utazidisha na hasi 1. Tumezidisha na hasi 1 tukatoa hii. Kwa hivyo ni 1 juu ya 4. Haya, kwa hivyo tunajua 1 juu ya 4 x. Inafaa kupita katika hizi. Tunataka mlinganyo. Kwa hivyo kama inafaa kupita katika 1 na 4, tutaandika nini? Hapa ni x, hapa ni y. Hapa ni 4, hapa ni 1 juu ya 4. Kwa hivyo tutaandika 1 ongeza ba. Haya, 4 kuna usawa na 1 juu ya 4. Kwa hivyo ongeza ba. Kwa hivyo ba ni 4 toa 1 juu ya 4. Itakuwa ni tunaweza andika 16 juu ya 4 toa 1 juu ya 4. Ba itakuwa ni 15 juu ya 4, ndio. Kwa hivyo mlinganyo itakuwa ya y ni 1 juu ya 4 x ongeza 15 juu ya 4. Hii itakutana kipembe mraba na hii hapa na hizi. Haya, tuendelee. Haya, tunaambiwa andika mlinganyo ya mstari sambamba na acha tuseme na 1 y iko sawa na 3x ongeza 4. Haya, hii ni rahisi sana. Utaandika e 3x, alafu unaweza andika nambari yoyote hapa. Hata unaweza andika 1 juu ya 4, unaweza andika milioni, unaweza andika 5. Fanya iwe tu rahisi, si lazima ufanye venye hivyo. Haya, andika mlingano ya mstari sambamba na e. Tumepata hizi zote ziko sambamba. Kwa nini? Mwinamo hapa, hii ni mwinamo. Kumbuka kwa tukiandika nitaje? Onyesho, si onyesho. Tukiandika mlinganyo, hii inasimamia, huwa inasimamia mwinamo. Hii ma waiko tu hapo, watu wanahesabu hawakufikiria, hawakuketi chini wakaanza kusema nitaka hapa na niweke tu ma hapo ili watu wasumbuke. Hiyo ma inamaanisha mwinamo. Inamaanisha mwinamo. Kwa hivyo hii ndio jibu. Tuendelee. Mstari. Andika mlinganyo ya mstari pembe mraba. Haya. Tutasema hii ni 3x ongeza 4. Kitu cha kwanza ni kufanya ni nini? Ni kuandika hii kinyume kizidishi. Haya, andika hasi.
Alafu ongeza 4, tumemaliza. Itakutana kipembe mraba na hii. Na kumbuka tukichora, tuseme tuchore hivi, hizi, hata ilikuwa sahihi. Hii itakaa kitu kama hii. Kumbuka lazima ikuwe, itakuwa chanya. Itakuwa mwinamo chanya. Sasa fikiria kama tungeacha ikuwe 1 juu ya 3. Tutoe hii alama hasi. Ingekaa aje? Ingekaa pia hivi. Kumbuka mwinamo chanya huwa inakaa hivi, hasi hivi. Kwa hivyo zikikutana zinakaa hivi. Lakini tukikosa kuandika hii itakaa aje? Itakaa hivi, alafu hii ingine ikae hivi. Hazitakutana vizuri. Zitakutana mahali lakini hazitakutana kipembe mraba. Aya, acha nimalize leseni hapo nisiongee sana. Asanteni.